Pengine watu wanaweza kaa hawajui. Kilichotokea bana, Fid Q kwa ni yule msanii ambaye ukimshirikisha katika ngoma yako anapiga verse kali mpaka ngoma yako inakuwa yake. Sasa basi Mangwair aliniita studio tufanye CNN. Mimi nikaibuka pale na verse nishaiandika nyumbani. Umeelewa vizuri?
Nakupata?
Yeye wakati ule mdundo unapigwa yeye anaandikia studio. Kwa mimi kwa sababu na verse kutoka nyumbani, huyu namuua huyu verse mimi nimeshaandika kutoka nyumbani. Umeelewa? Nikachana pale, nikapiga maunyama yangu, nikachana fresh. Sasa nikakaa namsikiliza yeye apige yake. Jamaa kaingia vocal booth afu naanza kumsikia anapiga bas toa location, toa code someka. Wapi lipo bata, wapi loki inaeleweka. Na pesa mingi paka natamani jiteka, then watu wapo King Stonka Jamaica ni madodo mamodo wa kirona magangsters divas and hustlers paper chasers. Nani anaweza piga ngoma kali ka hii? Nani anaweza piga
Gonga biti nzito?
Hapo hapo nikafuata Majani, nikamwambia Majani usitaki kuletea mambo ya kishamba wewe, narudia verse yangu. Narudia verse. Majani akacheka sana akanambia uko unajionaga Tupac wewe, leo unakutana na kiboko yako. Sasa nikapewa masharti kwamba baba, kama mwenzako alivyojipinda pale kona akaandika, wewe pia jipinde hapa.
Andika.
Haina kuchukua biti kwenda nyumbani baba. Unarekebisha verse, rekebisha hapa, urekebishi, tunatoa ngoma na verse yako hii. Kwa ikabidi na mimi nijipinde pale. Ndio nikapata ile nite half man, nite man and a half. You think small and you remain small for life.
Hatuwezi
Pick the same instrument but we can all be in the same keys, son. Experience makes a person better.
Oh, better.
Neza flow slow lakini brain in a speeder. Na Smith train kama pain na vyomiza na gain to kila mida complain.
Nazimaliza, what else?
Oh yeah.
Lakini bwana Faridi.
So, no. Swali langu halijaisha bado. Hiyo situation ambayo ilitokea kwa Albert Mangwair ilishawahi tokea kwa mara nyingine tena?
Situation kama hiyo haijawahi kutokea tena.
Ni kwa Ngwair tu.
Na ndio maana huwa nasema kila siku ikifika siku ya Ngwair huwaga nasimama kwa adabu na kumwombea aendelee kupumzika huko aliko vyema kabisa.
Ndio. Lakini
kwa sababu ndo msanii pekee alonifutisha verse. Yaani nimepiga verse yangu na mwenyewe nimeona mbovu, nimeomba kuandika nyingine.
Lakini hapo hapo Faridi wanasema kwamba ulirudia verse, lakini ukiisikiliza verse ya Farid Kubanda na ukimsikiliza Albert Mangwair ni kama bwana Faridi ulipanic, that's why hata message wakati unaanza ile verse unadamka katika verse ya kwanza ni kama ulitoka nje ya message.
Mangwair peke yake.
Yaani umeongea vitu vingi lakini Ngwair alikuwa amestick katika message kweli.
Kama ni party song kweli watu wanakesha kama CNN na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona huyu kashakuja kipati, kashakava kila kona. Yaani watu wako na madodo, mamodo wana umeelewa vizuri.
Divas and hustlers.
Nikaona sasa anakujaje mimi nikija kama party huyu atanikarisha huyu. Kwa cha kufanya hapa ni kitu kimoja, huyu mtu kashabasti huyu. Mimi acha nijitie najisifia tu jinsi gani ambavyo nafikiria sana sahihi na vitu kama hivyo. Kwani wewe haujawahi kwenda baa ukakutana na mtu anajisifia tu, unajua mimi na maakili mengi unajua, najua mahesabu nini. Haujawahi kukuta mtu hivyo baa wewe?
Hapo hela ana.
Ndio mimi nikaamua kuvaa uhalisia wa watu wao.
Oh yeah.
Katika muda ambao watu wako baa wanaongelea pombe, mademu, tukitoka hapa twende kiwanja gani? Mimi nikachagua kwa sikia, unajua moja mara moja haiwezi kuwa mbili, ni moja tu. Lakini moja mara moja inaweza kaa 11. Yaani mtu fulani ambaye anajadili vitu vingi ambavyo pengine havina hata msingi, lakini vitu.
Big Sunday.